Ujio wenu nimeutambua kabla mjafika hapa. Mary, una uhakika rafiki yako anaweza akatimiza matakwa yetu?
Ndiyo mkuu, anaweza.
Masharti yetu ni mepesi sana, lakini ni magumu sana. Una uhakika anaweza?
Ndiyo, anaweza. Nimeshaongea naye kabla hata hatujafika hapa.
Shida yake anatafuta utajiri. Ni kweli?
Ndiyo.
Utajiri upo kwa mume wake. Nyota ya mume wake imefungwa. Namaanisha nyota ya mume wake imechukuliwa na wanatumia watu wengine. Hivyo basi inatakiwa mpe masharti ambayo yanaweza kurudisha nyota ya mume wake, kwa sababu mafanikio ya mume wake ndo mafanikio ya kwake, kwa sababu yeye na mume wake wameunganisha pamoja. Kwa maana hiyo ni mwili mmoja. Nyota ya mume wake ndio inaweza kusababisha mafanikio katika maisha yao. Hivyo basi kuna masharti ambayo anatakiwa afanye. Binti, unayaweza masharti?
Ndiyo, niko tayari. Niko tayari kwa chochote. Nimechoka na haya maisha, kila siku kusemwa. Niko tayari. Mary, nitaweza kweli haya masharti? Mbona ni magumu sana. Nampenda sana mume wangu, sidhani kama nitaweza. Sasa hivi tuna miaka mingi sana kwenye ndoa na tuna watoto wawili. Mume wangu ananipenda, mimi nampenda pia. Sidhani.
Wewe ni rafiki yangu unaboa. Sasa usichokiweza hapo wewe ni nini? Ni kitendo cha dakika 5 tu. Kwani utaenda kumwambia mmeo? Au mimi nitaenda kumwambia shemeji? Siwezi. Yaani hapa ni sehemu sahihi kabisa. Wewe fanya kitendo cha dakika 5 tu unamaliza. Sasa unachoogopa unaogopa nini sasa? Wewe huoni mimi? Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo kama ulivyo wewe. Nilikuwa naogopa wewe. Lakini sasa hivi bwana usinitie aibu bwana. Fanya. Hebu fanya uone maisha yanavyonyoka. Yanajipa yenyewe. Mnalala maskini mnaamka tajiri.
Vipi akiona mambo yake yamebadilika, alafu akaanza kutafuta chanzo ni nini? Si atajua?
Atashtuka nini nawe? Kwani masharti tunayafanya wewe anayafanya yeye. Hawezi akajua chochote. Watu waga wanatafutaga sababu kwenye shida, sio kwenye furaha. Kwenye furaha anaweza akajua tu labda ni mpango wa Mungu, kaamua na yeye kumpa kaafadhali. Sasa unachoogopa unaogopa. Mimi hata sioni cha ajabu hapo. Na ile pesa inaingia kama faida kwenye biashara zake. Kwa hawezi akagundua chochote. Atajua tu biashara zake ndo zinamuingizia faida. Na ukifanya hivyo, kila biashara atakayoifanya itakuwa inamuongezea faida kubwa. Kwa hawezi akajua chochote. Maskini rafiki yangu, ulimhangaikia mume wako apate pesa, lakini hujazifaidi. Ona sasa unateseka peke yako, watoto wako wanateseka mitaani, na mimi nipo tu naangalia, sina cha kuwasaidia. Naumia sana. Nimefungwa na agano la kutokusaidia. Nisamehe. Najua unateseka sana, au nilifanya makosa kukupeleka. Ona sasa unateseka peke yako. Mimi kama rafiki yako sina cha kukusaidia.
Hapa ndo duka lilipo.
Kaka, na hapa.
Hapa anakaa mlinzi.
Kwa hiyo tukienda usiku na tunapita huko nyuma.
Hapana, watu wanaiba usiku wakifikiri giza linafunika kila kitu, lakini usiku walinzi huwa macho zaidi. Usiku kuna vitu viwili, kwanza ukimya, cha pili tahadhari.
Kweli kaka, usiku hata kukanyaga kopa itasikika tu.
Tutaenda saa 12 jioni.
Jioni? Kwa nini siwe mchana?
Mchana hapana, pesa tunayoitaka itakuwa bado haijatimia, maana jioni ndo muda wa mahesabu. Hata wale waliokopa watakuwa wamerejesha.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ila tatizo letu si pesa, tatizo letu ni hivi vikwazo viwili, mlinzi na huyu mama muuza uji. Ana macho kuzidi CCTV kamera.
Kwa hiyo anaona kila kitu.
Mlinzi tukimfukuza ghafla atashuku.
Na tukimvutia upande mwingine
Hawezi kushuku.
Basi kunatakiwa kutafuta udhaifu wake.
Anapenda sana betting. Tunatakiwa tutafute mtu atakayepita pale au anajiongelesha. Mtu huyo atasema leo ametoa odds nyingi, mwisho saa 12:30. Akisikia tu lazima atashawishika kwenda kubeti, na kama mnavyojua huyu wa betting yupo nyuma ya huu ukuta. Kwa hiyo akishawishika atavuka huu ukuta, atakuja kwa huyu wa betting. Tunabaki na tatizo hili moja ambalo ni huyu mama uji.
Kaka, kuhusu huyo muuza uji niachie mimi, udhaifu wake na ujua. Si umesema anaona kama CCTV kamera? Huyu lazima atakuwa mbea mbea, yaani hapitwi na jambo hata lile moja. Basi tafanya watu wagombane.
Safi, hapa tatizo limekwisha. Au watu wakishaanza kugombana, ata lazima aende kwenda kuangalia chanzo ni nini, kwa sababu tumeshajua yeye ni mbea mbea, anapepesa. Itakuwa tumebakiwa na tatizo moja tu ambalo ni muuza duka, na inatakiwa ndani ya dakika 3 tu tumeshamaliza. Muuza duka tutamalizana naye kinyampala. Kama ni umakini ni hapa. Tukichelewa hata sekunde tutakuwa tumeshakamatwa. Sasa mimi naenda kuchukua vifaa, tukutane pale njia panda.
Dada, yaani wale watu nimewaona kule.
Watu gani tena?
Watu niliowakimbia Mbeya nimewaona tena kule senta. Sijui wamejuaje kuwa niko huku. Nimewaona kweli, nimewaona kule, watakuwa wamejua kuwa nimekuja huku. Yaani mimi nakufa.
Sasa jamani kaka, si uongee umetulia jamani, lakini wewe mbona una shida gani wewe? Si uongee basi umetulia, unanichanganya mimi unavyoniambia hivyo lakini.
Dada, wamenifuata hadi huku.
Wewe ongea basi kaka ukiwa umetulia jamani.
Nimewaona kule.
Hivi wewe ukoje lakini? Kaa basi utulie unieleze vizuri. Yaani umekuja yani hata hivi kweli hata ukikutana na mtu si anakujua kwamba una kitu kinakuchanganya wewe?
Sawa.
Yaani unakuja tu yani unaona umepagaa, badala uje umetulia basi unieleze vizuri nikuelewe.
Basi sawa dada. Unajua mimi kamenishtua.
Mimi nilivyokuwa nimeenda kumtafuta yule rafiki yangu, nimewakuta wale watu senta kule wanaonyesha watu picha, sijui wananitafuta ni mimi, sijui mimi, sijui dada yangu, yani sijui.
Kaka, yani wewe ndio maana mimi nilikwambia, ndio maana mimi nilisema, unaona sasa balaa linalokuja, ndio maana mimi nilikwambia, lakini wewe hukunielewa jamani.
Yani hata sijui nifanyeje.
Yaani haujui ufanyeje. Unaona sasa kaka, unaona mimi nilikwambia, unaona sasa kinachoenda kutokea.
Dada, wataniua mimi, wataniua.
Jamani, hebu acha kuongea hivyo, unanichanganya mimi jamani. Ah. Si ndio ulichokuwa unakitaka? Ulikuwa unakitaka hicho. Si ulikuwa ulisema kwamba unaenda kila nyumba, haya ndio ushakipata sasa. Haya, unategemea wakijua huko hapa kwangu tunafanyaje sasa? Si ndio tayari unaniingiza kwenye matatizo? Nilikwambia, lakini hukutaka kunielewa. Haya, ulichoenda kukitafuta huko ni nini sasa? Umeenda kutafuta nini?
Sasa wewe mwenyewe umenipa siku mbili hapa, mimi ningekaa ningebweteka tu madako afu nisiende kumtafuta.
Unanichanganya, yaani hapo umenikuta na mambo yangu kivoto na unakuja kuniletea mambo mengine.
Nini?
Hivi mimi nafanyaje sasa? Najigawaje sasa?
Kalo kangu mimi, kalo kangu.
Yaani ya kwangu tu yenyewe yananishinda, na wewe bado unaniletea ya kwako. Nayaweka wapi sasa? Ah. Nilikwambia hapa ni mjini, shauri yako.
Sasa wao wamefuata nini hapa?
Haya, una uhakika gani kama wanakutafuta wewe?
Walikuwa wanawaonyesha watu picha, lazima ni mimi. Wana hii.
Sasa lazima ni wewe, wana picha yako wewe au tu umepagawa tu hapa?
Sasa ni wambea wamefuata nini huku? Ni wambea wale wamefuata nini huku?
Nenda kwanza sijui ndani, tutaongelea baadaye.
Dada, kwa kweli mimi ukinihifadhi, mimi ukinitunza, yani nikatoka mzima,
Nenda tu ndani maana naona umechanganya.
yani mimi nikitoka salama hapa, hakika nitakuletea maharage ya Mbeya, nitakuletea.
Nenda tu ndani, nenda. Nenda.
Nimekuja kushuhudia kifo changu.
Mimi nimekuja kuona wanangu tu, sijafuata kitu kingine hapo. Wako wapi wanangu? Wewe si nakuuliza. Watoto wangu wako wapi?
Mama, ala kama dunia. Jikaze.
Wewe pita. Ngoja nione unapita tu hujaniona mimi. Hujaniona? Haya ndio malezi unayopatia. Haya ndio malezi unayopatia watoto wangu, si ndio? Hivi ndivyo unavyolea watoto. Namna hii hivi. Wewe mwanamke hauna akili. Mwanamke mshenzi hujitambui. Huwezi kufundisha watoto tabia za kipumbavu namna hii. Na ndio maana uko chini unaugua mpaka saizi. Ningekusaidia lakini siwezi kukusaidia kwa sababu huna akili timamu. Najuta sana kwa nini zana fala kama wewe.
Wewe Peter. Peter. Nikija huko njoo hapa. Unaleta kiburi eh? Unaleta kiburi mimi? Ndio nakufundisha huyu mamako kuniletea kiburi mimi. Ndio kwako kwa.
Ameenda shule.
Naye kwa nini shule?
Namuuguza hapa nyumbani mama.
Unamuuguza nini? Kwani si mtu mzima huyu? Wewe unaweza kumbeba hata kama unaweza kumbeba mgongoni huyu. Unamuuguza nini? Achana na hii swala, vaa nguo za shule, nenda shuleni. Muuguza na muuguza na muuguza mama. Sasa sikia. Chukua hii. Shika.
Sasa hii inakusaidia nini?
Wewe fala nini? Inakusaidia, ulikuwa nayo hela wewe? Ulikuwa nayo? Hiyo ndogo. Wewe upo nayo? Wewe mama yako anayo? Ah, shika nayo. Hii pesa nimetoa kwa ajili yako wewe na mdogo wako. Si hii takataka. Sawa? Kwa hiyo hakikisha unaitumia vizuri. Nikija kusikia umeitumia si huku kumhudumia ufala huyu.
Wanaogopa lakini wanajifanya imara, wanalala njaa wakisema wameshiba, wanapitia milango nisiyotamani hata kuifikiria, ili tu mama yao wapate kesho nyingine. Ningebeba maumivu haya peke yangu kama yasingewagusa wao, lakini kila jeraha mwilini mwangu linachora kovu moyoni mwao. Baba yao angalie, hawa ni damu yako, usiwaruhusu walipe dhambi ya mapenzi yetu. Wacha watoto wetu wapambane peke yao, kwa sababu moyo wako umejaa wivu na majeraha. Lakini wao wanapigana vita wasivyojua, wakihatarisha pumzi zao